Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Bill Media? Unaambiwa baada ya kuwepo na tetesi ama maneno kuona yamezidi kuhusiana na swala la Cheed na Killy na uwepo wao WCB, na watu walipohoji kwamba kwa nini hawajaenda wote nchini Nigeria, ukifuatia wasanii wengi wa Konde Gang wako Nigeria. I mean Konde Gang almost wote wako Nigeria, ukiongelea Ibra, ukiongelea Country Boy, wote wako nchini Nigeria na wanaonekana viwanja tofauti tofauti wakiwa na wasanii tofauti tofauti. Harmonize ameamua kujibu ukimya huo na huku akielezea kwamba kwa nini wapo kimya na staffs kama hizo. Sasa nini alichokisema Harmonize kuhusiana na ukimya wa Cheed pamoja na Killy? Usisahau kwenda sambamba na sisi mwanzo mwisho wa video hii. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification. Utakuwa umetisha sana na tutakuwa tuko pamoja mimi na wewe. Sasa kitu kilichopo ambacho wamefunguka bwana Harmonize ni kwamba wawili hao kila mmoja kwa wakati wake walikuwa kwenye maandalizi ya album, yani walikuwa wanaandaa album ambayo kwa maelezo ya Harmonize ni kwamba album nao imekamilika na ipo tayari kuachiwa sokoni. Sasa kitu ambacho kimewafanya wasiende nchini Nigeria ni pamoja na kuwa busy kushoot video, ambapo mpaka sasa Harmonize ameweka wazi kwamba Killy tayari asha shoot video takriban 6 ambazo zinasubiriwa tu kuachia, na nyimbo zote hizo zipo kwenye albamu yake ambayo anaiachia hivi karibuni. Sasa kuhusiana na Cheed yeye ameweka wazi kwamba na yeye mwenyewe pia yuko location jijini Arusha, naye akishoot video yake ama video zake, ambapo pia naye ameshoot video si chini ya 4. Na Cheed yeye album inatarajiwa kuachiwa mwezi wa 6 mwaka huu, yani next week, next month I mean, ambapo hiyo nadhani itakuwa imejibu na itakuwa imekata kiu ya wa mashabiki wa Konde Music, mashabiki wa Killy na Cheed ambao wengi walikuwa wakihoji kwamba wanyama hawa wako wapi, na wengine walifikia hatua ya kumblame Harmonize kwamba amechangia kuwapoteza, ukizingatia walikuwa Kings, ndio spidi ya utoaji nyimbo ilikuwa ndogo, ukizingatia Alikiba naye spidi yake ya uachiaji nyimbo ni ndogo sana, hivyo na wenyewe iliwafanya wasanii wake hao kuwa na spidi ndogo pia. Ukikumbuka nyuma kidogo, wakati wanaachia single yao ambayo of course humu ndani hakuwemo Alikiba. Alikiba aliweka wazi kwamba siku wanataka kuachia hiyo nyimbo au walioitunga hawajui, yeye alitumiwa tu akiwa kwenye gari nchini Kenya na kuambiwa kwamba kitu hicho hapo kipo online, hivyo akipe brace tu. Unaweza kuona jinsi gani pia Alikiba alikuwa akiwalostisha ama akiwa let down. Sasa watu wakawa wanahoji uwepo wao Konde Gang ama Konde Music Worldwide, kwa sababu walikuja hapo pia na ukawa na ukimya ule ule ambao mpaka sasa ni takribani inaelekea mwaka sasa, wawili hao hawajawahi kusikika. Zaidi zaidi walisikika kwenye nyimbo ambayo ilijumuisha wasanii wa Konde Music. Nyimbo ilikuwa special kwa ajili ya maombolezo ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Sasa hii imeleta picha gani? Hii imeleta picha kwamba ukimya uliokuwepo ama ukimya ambao walikuwa nao, kulikuwa na jambo kubwa ambalo walikuwa wakiliandaa. Wanasema ukimya wa kobe anatunga sheria. Ndicho kilichotokea sasa na ndicho kilichopo katika record label ya Konde Music, na ikiwahusisha direct wakali wa vocal, wakali wa sauti ambao walinolewa na chuo cha Kings Music, kama alivyosema Alikiba hapo awali kwamba Kings Ni kama chuo cha kulea wanafunzi ama watu ambao wanawish kufanya mziki mzuri, mziki ambao hauna longolongo, hauna matusi, kicks na stuffs kama hizo. Hivyo walinoleka, na sasa pia Konde Gang naye akafanya yake, ikiwemo kuwa tune kwamba sasa wasiwe na ile mentality ya Kings Music, ila wawe na mentality hii mpya. Kwa tutarajie kumuona Killy mpya, tutarajie kumuona Cheed mpya, sababu wawili hao wameingia kwenye timu nyingine ambayo inafanya mziki mwingine tofauti. Ukizungumzia mziki wanaofanya Konde na wanaofanya Kings, kidogo una utofauti kidogo. Unaweza kuona Kings wao wamekuwa na mziki ule soft, mziki ambao hauna matusi na stuffs kama hizo, lakini kwa Konde huku wao mziki wanasema mziki business, mziki biashara. Na hii mentality sana imetoka kipande kile cha dadi yake na Harmonize. Hapa namuongelea Diamond Platnumz, sababu ukisikiliza uandishi wa mashairi ya Wasafi na uandishi wa mashairi ya Konde Gang unaweza kuona kitu pale kwamba watu hawa ni wamoja, ama aina ya uandishi wao ni ile ile. Hivyo kuja mtu from recording label kama Kings Music ambao mziki wao kidogo upo tofauti, hii iliwafanya labda kuwa na ukimya kidogo, huku wakinolewa ama wakituniwa jinsi ya kuishi ama kuenda na mziki wa Konde Music na Konde Gang kwa ujumla kama wao wanaofanya. Ni hayo. Kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba je, Ali Saleh Kiba atafanya kama kile alichokifanya Diamond Platnumz kipindi Harmonize ameondoka WCB na kuanzisha recording label yake. Ndipo alipotoa album iliyoenda kwa jina la Afro Eats East album ambayo ilikuwa na nyimbo, of course ilikuwa na nyimbo kali ambazo zilitrend sana kwa kipindi hicho, lakini kitu muhimu ama kitu kikubwa ambacho kilifanyika ni pale Diamond Platnumz alipoamua kumpost ama kupost albamu hiyo ama ujio wa albamu hiyo, hiyo ikionyesha anatoa blessing ama shout out kwa aliyekuwa msanii wake, na hivyo kufanya watu wengi kumsifia kwamba ametisha na stuffs kama hizo. Je, tutarajie kukiona kitu hicho kwa Kings, I mean kwa King wa Bongo Flava Ali Saleh Kiba akiwa post Killy na Cheed baada ya kuachia albamu ambazo anatarajia kuachia hivi karibuni? Inawezekana of course, kwa sababu King pia ana uzungu fulani hivi. As you know, uliona last month akicheza ngoma za WCB, watu ambao inafahamika kwamba ni wana beef na kitu kama hicho, lakini Kiroho Safi alicheza hivyo kwa mambo yote yakawa mswana, mambo yote yakawa fresh. Ni hayo kutoka Bill Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification. Hiyo utakuwa umetisha kinoma noma. Pia usisahau kudondosha comment yako kuhusiana na nini mtazamo wako dhidi ya wasanii hawa, ama tusubiri album zitakazotolewa ndipo tuweze kutoa neno kuhusiana na ukimya wao, kwamba ukimya wao ulikuwa na impact ama walikaa kaa tu kiasara. I think and I hope kila kitu kitakuwa fresh, watatoa ngoma kali sababu ni wasanii wazuri na stuffs kama hizo. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.